Mengi sana yamesambazwa jana, hafla yanasema hafla ya kutia saini mikataba ya uwekezaji wa bandari. Na leo msemaji wa Ikulu Zuhura Yunus ametoa taarifa ya Ikulu kuhusiana na hicho kilichosainiwa, hiyo mikataba iliyosainiwa jana. Natumaini nikisema kwamba hili swala ni muhimu kwetu wa Tanzania leo sitakuwa nakosea. Mbona mnanyamaza?
Uko sawa. Uko sawa.
Unless tunafikiria kwamba swala la kugawa serikali yetu na rais wake kugawa bandari zote za Tanzania kwa hao Waarabu kwa muda usiokuwa na ukomo, kama tunafikiria hilo swala sio muhimu, then mniambie niende kwenye swala lingine ambalo mimi nafikiri ni muhimu.
Bonyeza hapo hapo.
Eh?
Bonyeza hapo hapo.
Sasa nataka kama mnaona ni muhimu, nataka nianze nalo kwa sababu ndio the most current at this time. Kwenye taarifa ya Ikulu iliyosainiwa na Zuhura Yunus inamnukuu rais akisema hivi, mama inamnukuu mama akisema hivi, mikataba hiyo iliyosainiwa jana, na nukuu, imezingatia maoni yaliyotolewa na makundi mbalimbali ya kijamii pamoja na sheria na taratibu zote za nchi. Hiyo mikataba imezingatia maoni ya wadau ambao wamezungumzia hii habari ya huu uwekezaji wa hawa Waarabu kwetu tangu tulipojua huo mkataba mwezi wa sita. Ndivyo anavyosema rais wetu. Mikataba ambayo inazungumziwa, ambayo imesainiwa jana, wa kwanza ni mkataba wa nchi mwenyeji, host government agreement. Wa pili ni mkataba wa kukodi ardhi, lease agreement, na watatu ni mkataba wa kukodisha bandari ya Dar es Salaam. Ile ile iliyosainiwa na mama mwaka jana inahusu bandari zote za nchi hii zote. Sasa hii ya jana, mojawapo kati ya hiyo mitatu ni concession agreement juu ya bandari ya Dar es Salaam. Na hiyo taarifa ya Ikulu inasema mikataba hiyo imezingatia sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, Public Private Partnership Act, na vile vile imezingatia sheria ya manunuzi ya umma, Public Procurement Act. Hiyo ndiyo taarifa imetolewa leo na Ikulu. Mikataba iliyosainiwa jana imezingatia maoni yetu sawa sawa, na imezingatia sheria na taratibu zote za nchi yetu. Tangu hiyo mikataba imesainiwa jana, na maneno yote ambayo yamezungumzwa yote mazuri, kuna kitu ambacho mimi sijakiona. Kama kuna mtu miongoni mwenu amekiona anisaidie. Sijaona nakala hata moja ya hiyo mikataba, sijaiona mimi, sijaiona. Labda nimekuwa busy na misafara yangu, nimepitwa, nimenipitia mahali. Kama kuna mtu ameiona aniambie. Kama kimya manake I take it kwamba na nyie hamjaiona. Mitandaoni haijawekwa. Sasa ndugu zangu, mimi kwenye kauli zote zinazotolewa na serikali yetu, hasa hasa kwenye masuala haya, mimi ni Tomaso. Seeing is believing. Mimi ni Tomaso. Nisipoona siamini. Haya maneno mazuri ya mikataba kuzingatia sheria na kuzingatia maoni yetu, kwangu mimi nitaamini nikiona. Serikali yetu imejaa waongo na walaghai ambao tunaweza tukawaamini tu kwa hasara yetu. We can only take their words at our own peril. Seeing is believing. Kwa hiyo haya maneno mazuri haya kwamba maoni yetu yamezingatiwa, pendekezo langu kwenu, daini uthibitisho, na uthibitisho ni publication ya mikataba yenyewe. Publication ya mikataba yenyewe. Kama serikali haitaitoa hadharani, ushauri wangu kwenu, msiamini chochote wanachokisema, kwa sababu hii serikali ni walaghai na ni waongo. Kwa hiyo nawaombeni mfuate maneno yangu, mtafakari haya nayoyasema, mfikirie hili ombi langu kwenu. Demand proof, and you can only get proof by seeing the agreement ziwe published. Sasa nataka niwape sababu za kudemand proof ya hii wanayosema imezingatia maoni yetu. Kwanza, kwenye hii taarifa ya Ikulu ya leo ambao wanasema imezingatia sheria na taratibu zote, kuna sheria ambayo hawajaitaja, na naamini sio kwamba wameisahau, naamini hawajaitaja makusudi, na hawajaitaja makusudi kwa sababu mikataba hii imeivunja. Mwaka 2017 tukiwa bungeni, walitufukuza bungeni sisi tuliokuwa wapinzani, walitufukuza bungeni, wakapitisha sheria tatu kwa mpigo under certificate of urgency, na mojawapo ya hizo sheria ni sheria inayotangaza umiliki wetu kama taifa wa rasilimali zetu na utajiri wa asili. Ina jina refu la Kiingereza, lakini ni sheria inayosema sisi wa Tanzania tuna permanent sovereignty over our natural resources and natural wealth. Na sheria hiyo inasema hivi: moja, ni marufuku kwa serikali kuingia mikataba ya kimataifa ambayo haina maslahi na taifa letu. Hilo la kwanza. Sheria hiyo inasema serikali, ni marufuku kwa serikali kuingia mikataba isiyokuwa na tija kwetu.
Sheria hiyo inasema serikali ikiingia mkataba wowote unaohusu rasilimali na utajiri wetu wa asilia inatakiwa iupeleke bungeni. Ikiupeleka bungeni unakuwa ni mali ya umma. Once tabled in parliament, document inakuwa ni public document. Itaingia kwenye Hansard, watu wanaotaka kujua kilichomo wanaweza wakapata access. Ile sheria inasema mikataba hii inayohusu rasilimali zetu za asili ni pamoja na bandari. Bandari si maji na ardhi na nini, au sio? Lazima upelekwe bungeni. Tatu, sheria hiyo inasema ni marufuku kwa serikali yetu kuingia mikataba ya kimataifa ambayo inalazimu kama kukiwa na mgogoro kwenda kusikilizwa na mahakama za nje. Hayo mambo matatu muhimu. Mikataba isiyokuwa na tija ni marufuku. Mikataba yoyote ya rasilimali ya asilia lazima ipelekwe bungeni. Tatu, kama mikataba ni marufuku kwa serikali kukubali kuingia mikataba ambayo tukigombana tunaenda kusikilizwa nje ya nchi. Huu mkataba ambao umeleta ugomvi wote huu umekiuka hayo masharti matatu ya hiyo sheria niliyoisema. Na ndio maana miezi kama miwili hivi tulivyopiga kelele sana, walipeleka muswada wa sheria uliokuwa na lengo la kuibadilisha hii sheria ili kuondoa hayo masharti kuhusiana na nini? Na huu mkataba wa bandari. Serikali ya Samia ilipeleka muswada wa kubadilisha hiyo sheria, sio kubadilisha mkataba na Waarabu, sio kubadilisha mkataba na Waarabu ili ulingane na sheria, kubadilisha sheria yenyewe ili ilingane na mkataba. Kelele ikawa kubwa, wakaiondoa, wakaondoa huo mswada. Sasa maana yake ni kwamba masharti ya sheria ile bado yako valid. Kwa hiyo kama kweli hii mikataba mitatu imezingatia maoni yetu, tunaomba itolewe hadharani ili tuthibitishe. Seeing is believing, and the test of the pudding is in the eating. Au sio? Bila kuitoa hadharani ni waongo. Hata marais huwa ni waongo, au kuna anayebisha? Hata marais huwa ni walaghai, hata marais huwa ni wahalifu. Anayebisha asome kitabu cha Mkapa, asome memoir za Mkapa anavyoelezea walivyokuwa wanaiba hela zetu akiwa rais. Well, we should have no reason to believe anything they tell us about hili swala la bandari bila kuchapisha proof za hayo maneno yao. Nataka nimalizie hilo ili twende kwenye mengine. Niende kwenye mengine. Na nataka nimalizie kwa kusema hivi. Hii tabia ya serikali ya Tanzania kuingia kwenye mikataba hovyo hovyo imetugharimu sana na itatugharimu sana.
Walipopitisha hii sheria niliyoitaja hii mwaka 2017, walianza kuvunja mikataba mingi sana walioingia na makampuni ya kigeni. Na mimi nilisimama bungeni nikasema hii tabia ya serikali kukiuka makubaliano ya kimataifa kichwa kichwa itatugharimu, kwa sababu hawa wazungu hawa wakubwa hawa sio kama sisi tunaoonewa halafu hatuna pa kwenda, tunaumizwa, tuna nini, tunanyang'anywa mali, vunjwa vunjwa, tunauawa, hatuna pa kukimbilia. Ukicheza na haya makampuni ya hizi nchi, ukivunja mikataba yao, watakupeleka mahakamani, mahakama za nje, kwa sababu tumesaini mikataba mengi yanayosema kukiwa na ugomvi tunaenda mahakama za usuluhishi za kimataifa. Watatupeleka mahakamani, na tukienda pelekwa mahakamani, maneno niliyosema, tutanyolewa bila maji. Unanielewa? Nikashambuliwa sana na maprofesa wa sheria, kina Kabudi, kina Mwakyembe, nikaitwa majina mengi ambayo sidhani kama yanapendeza sana. Sasa juzi kuachia jana, serikali yetu imelipa dola milioni 30 kwa some Canadian company, mining company, kwa sababu waliwafutia leseni. Wale wa Canada walikuwa hawajawekeza chochote, walipewa leseni, walipewa a piece of paper. Kabla hawajaanza kuwekeza, Magufuli akafuta zile leseni, retention licenses kwenye mining. Wakaenda mahakamani. Jana wamelipwa $30 million ili kuondoa hiyo kesi mahakamani. Wamelipwa $30 million kwa sababu their license, hawakuwa na mgodi, hawakuwa na chochote cha nani, just a piece of paper. $30 million. Na miezi mitatu minne iliyopita, wenzao waliotangulia kushtaki, hizi ni kesi zilizofunguliwa baada ya mimi kusema tutanyolewa bila maji. Remember that. Wenzao waliotangulia, mahakama imeoda walipwe dola milioni 111 only 2-3 months ago. Na wao wanalipwa dola milioni 111. Mali walionayo ni promise iliyopo kwenye hiyo piece of paper. Hawakuwekeza mgodi wowote, wamepata leseni, na leseni hazilipiwi hela nyingi sana, hazilipiwi maelfu ya dola, zinalipiwa some token fees. They got paid $111 million kwa sababu ya serikali yetu na mambo yake ya hovyo hovyo. Sasa tangu 2017 mpaka hapa tulipo, ongeza na hizi milioni 30 za jana, I have the figures, mpaka hapa tulipo tumeshalipa au tunadaiwa, kwa sababu kuna makesi mengine yanakuja. Kwenye kesi 10, 4 zimeshaamuliwa, tumeshindwa zote. 6 zinazokuja tutashindwa vile vile, kwa sababu mama mwenyewe alisema wanasheria wetu ni makanjanja, wakikutana na mawakili wa kizungu wanakosa nini cha kusema, maneno ya rais mwenyewe. Tunadaiwa dola bilioni 1 milioni 272 kwa Sababu tu ya kufanya nini? Ya kuvunja mikataba. Mikataba inayosema mkigombana mnakwenda kwenye international arbitration. Huu wa bandari ambao bandari zetu zote wamekabidhiwa hawa Waarabu, unasema kukiwa na ugomvi tunakwenda kwenye mahakama itakayoketi Johannesburg, sio Dar es Salaam, itakayosikilizwa na majaji other than na kina Profesa Juma, jaji mkuu na majaji wake, na inaenda kutumia sheria za Kiingereza, sio za kwenu. Kwa hiyo haya maneno matamu matamu haya kwamba wamezingatia sheria zote, we need proof, and proof is in the form of publication, tabling in parliament, ili tujue ukweli wa hiyo mikataba kwa kuiona. Seeing is believing. Nimemaliza hilo la bandari. Naomba nizungumze lingine kwa kifupi sana. Nafikiri ni muhimu vile.